Mtazamaji wa Jimbi TV, moja ya matukio makubwa kuwahi kutokea duniani, huwezi kulisahau tukio ambalo limetokea nchini Kongo. Kwenye hii video kuna dada mmoja ambaye ni mrembo kabisa, anaonekana akiwa chini ya ulinzi. Ni binti ambaye alikuwa akiteka watoto mbalimbali, na hii picha inaonekana ya huyu mtoto ni mtoto ambaye ameweza kupotea hivi karibuni nchini Kongo na akawa ameuawa. Binti huyu ndio aliyehusika na tukio hilo la mtoto huyo kuuawa. Na katika video hii unaona binti akilia na akiomba msamaha akiwa amevalia mavazi ambayo alivikwa na jeshi au polisi nchini Kongo. Vazi hili linaashiria kwamba ni mtu ambaye anaenda kupata hukumu ya kifo. Hukumu hii ya kifo imeweza kutokea baada ya waziri mpya kuweza kuteuliwa hivi karibuni na kuweza kutangaza kwamba watuhumiwa wote au wahalifu wote wa matukio ya mauaji watakaokamatwa ni lazima wapate hukumu ya kifo. Katika miaka ya nyuma hukumu hii iliwahi kufutwa kwamba watu wasipate hukumu ya kifo, lakini baada ya muda kadhaa kupita, baada ya kuwa matukio yameweza kuzidi na kuongezeka, hukumu hii iliweza kurudishwa rasmi. Lakini iliporudishwa rasmi, kuna baadhi ya mawaziri wa sheria ambao walishawahi kuteuliwa hawakuweza kuitekeleza hii sheria. Sasa kutokana na waziri mpya alivyokuwa ameteuliwa, aliweza kutangaza na kusema kwamba sheria ya kifo kwa watuhumiwa ambao watabainika watakamatwa na makosa ya kuua au uhalifu mkubwa watapata hukumu hiyo. Na binti huyu amekuwa wa kwanza kupata hukumu hiyo. Lakini pia kuna video unaiona hapa ni ya kundi la vijana wadogo kabisa ambao wamekusanywa na jeshi la nchini Kongo. Vijana hawa wanatumiwa kwa matukio mbalimbali. Wengine wanatumiwa kwa matukio ya kukaba watu, wengine matukio ya kuua watu kwa kutumia mapanga na silaha za aina mbalimbali, ambapo walikuwa wakikamata, hawaangalii umri, huyu ni mzee, huyu ni kijana, huyu ni mama, huyu ni bibi, wanakamata, wanapiga mapanga, wanaua au wanachukua ambacho wanakitaka. Sasa katika sheria hii ambayo imeweza kupitishwa nchini Kongo, na vijana hawa wameweza kupitishwa katika mkumbo huo kwamba wanapaswa kuuawa. Lakini katika vijana hawa ambao operation imefanyika nchini Kongo ni vijana zaidi ya 200 wameweza kukamatwa. Katika vijana hawa wapo wenye matukio ya kutumia mapanga, lakini wapo vijana ambao walikuwa wakipatiwa mafunzo ya kijeshi na vijana watatu kutoka nchini Marekani ambao wana uraia wa Marekani lakini pia wana uraia wa Kongo. Vijana hao pia watatu wameweza kukamatwa na kuweza kuzuiliwa. Waziri wa sheria aliweza kukutana na hawa vijana na kuweza kuambia ukweli kwamba kutokana na makosa yenu ambayo mliyafanya, hukumu ambayo inaenda kuwapata ni hukumu ya kifo. Sasa baadhi ya vijana ambao walisikia kauli hiyo au walisikia maneno hayo, wengine walianza kusali, wengine walianza kulia baada ya kujua kwamba wanaenda kuuawa. Baada ya muda mfupi vijana hao waliweza kuchukuliwa kwenye magari mbalimbali ya jeshi la Kongo na kupelekwa airport kwa ajili ya kuchukuliwa na ndege kupelekwa kwenye gereza maalum ambalo gereza hilo ndio litakalokuwa linatumika kufanya hukumu hiyo au kutekeleza hukumu hiyo ya vijana hao kuuawa. Na picha hii au video hii unaiona hapa ni vijana ambao wakiwa wameshafikishwa huko gerezani, wamewekwa katika miti na tayari kwenda kupata hukumu ya kifo, wakiwa wamefungwa kamba na kuvikwa mavazi maalum kwa ajili ya tukio hilo la kifo. Lakini pia nchini Kongo, baada ya kutekeleza tukio hilo, waliweza kufanya mazishi ya kitaifa kama unavyoona nchi zingine. Baadhi hapa Afrika matukio yakitokea ya maafa, mfano ni ajali ambapo wakafa watu wengi sana, huwa wanafanya mazishi ya kitaifa. Na nchini Kongo wameweza kufanya mazishi ya kitaifa baada ya vijana hao kuwaua, ni vijana zaidi ya 200. Lakini vijana watatu ambao ni wana uraia wa Marekani lakini pia wengine wana uraia wa Kongo hawajaweza kupatiwa hukumu hiyo kutokana na nchi ya Marekani kuweza kusema kwamba wasiuawe. Lakini waziri wa sheria amesema ni lazima wote wapate Hukumu hiyo. Lakini baadhi ya mataifa wameweza kulaani kitendo hicho wakidai kwamba ni hukumu ambayo haijafata haki za binadamu. Hizi ni klipu tu ambazo nimekuletea, ni baadhi, lakini kwa habari zingine zaidi tutaendelea kukujuza kitakachojili, hususani kuhusiana na hao vijana watatu ambao bado hawajapatiwa hukumu hiyo, lakini pia kwa matukio mengine mbalimbali ambayo tutakuwa tunakuletea hapa. Ili kuweza kuyapata kwa urahisi, basi ni unaweza ukabonyeza neno subscribe, ukabonyeza alama kengele, kisha ukachagua kengele yenye alama ya mtetemo. Lakini pia usiache kutuandikia maoni yako kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea nchini Kongo. Je, wewe unatoa maoni gani kuhusiana na hukumu hii kwa hao vijana, hukumu ya kifo?